Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Masjidi Mtoro, ni kukaribishe studioni kwetu hapa katika kipindi bora kabisa, Nyumba ya Wahadhiri. Kipindi kilichopita tulikuwa na Ustadh Habibu Othman Ibn Mazinge, na leo tupo na katibu wa wahadhiri nchini Tanzania, Ustadh Abubakari Mwaipopo. Sheikh Abubakari, niseme karibu sana.
Asante Sheikh wangu.
Tupo katika kipindi hiki Nyumba ya Wahadhiri, na ukiwa kama mmoja wa wahadhiri lakini pia ndo kiongozi wao, maana wewe ni katibu mtendaji mkuu wa shughuli zote za kidawa.
Naam. Naam.
Labda tu Nyumba ya Wahadhiri, kwanza tunataka kujua, mmesimama kidogo muda mrefu sasa hivi.
Ni kweli.
Tuanze na jina lako na twende moja kwa moja kwenye kujinasibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba.
Yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Naam.
Wapenzi watazamaji wa Mtoro
TV.
Online TV, mimi naitwa Ustadhi Abubakar Jaili Mwaipopo, ni katibu mkuu wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, kwa kifupi unaitwa UWAKTA. Nashukuru ndugu zangu wa Mtoro Online TV kwa kunikaribisha katika kituo chao hiki cha TV Mtoro. Kama katibu mkuu wa Umoja wa Wahadhiri, nataka kwanza kuwahabarisheni ili mjue kwamba wahadhiri wapo na tuna umoja wetu ambao unaitwa UWAKTA na unaongozwa na amiri wetu ambaye anaitwa Rajab Salum Al-Kusheriu. Yeye ndio amiri ama kiongozi mkuu wa wahadhiri wote Tanzania, na mimi ndiye katibu mkuu wa wahadhiri wote Tanzania, kwa maana ndiye mtendaji mkuu wa umoja wetu wa wahadhiri wa Kiislamu UWAKTA. Naam.
Na mmekuwa mkihubiri sana, mkifanya dawa kubwa sana ndani na nje ya Tanzania, harakati zenu zikiwa zinakwenda, ila kwa muda sasa takriban miaka 4 5 hivi niseme hivyo, mihadhara kidogo imesimama.
Ni kweli mihadhara imesimama na zipo sababu za kusimama kwa mihadhara. Kwanza mojawapo, pamoja na kwamba wahadhiri tumefanya kazi kubwa kama ulivyosema, tumefanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Hapo awali kwanza watu waliokuwa na sali msikitini walikuwa ni wazee tu, lakini baada ya kusimama mihadhara kidete na kubainisha ukweli wa dini yetu wa Kiislamu na kufanya debate na wasio kwa Uislamu na kuona kwamba makundi kwa makundi, hata mimi nikiwemo, kuweza kujijoin katika Uislamu baada ya kubainika kwamba hakika dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam.
Vijana wengi walihamasika na kwenda kufanya ibada, kusema kweli walihamasika, lakini kama unavyojua, sijui ni uduni, sijui wa kiuchumi na vitu kama hivyo, support kusema kweli kutoka kwa Waislamu ilikuwa ni ndogo sana. Na unajua mihadhara inatumia nyenzo na nyenzo zile hazipatikani isipokuwa kwa gharama, na wakati huo nao wahadhiri wakati mwingine wanapata matatizo, ni binadamu hao, wanapata matatizo ikiwemo matatizo vile vile ya wale wasiotakia wema Uislamu, unaona. Kwa hiyo tumepita kwenye msukosuko mingi. Mimi binafsi mwenyewe nishafungwa karibu mara mbili. Nishafungwa mara mbili, lakini alhamdulillah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, wakati mwingine kesi zilikuwa zikifutwa zenyewe kwa kushindwa, kwa kukosa ushahidi.
Ushahidi.
Maana tulikuwa tunafunguliwa kesi ambazo zinalenga imani yetu direct. Kwa hiyo mnakwenda mahakamani mnashinda. Kwa mfano mimi nimekamatwa Mbeya na nikakaa katika gereza la Rwanda, tena nikiwa bado ni toka nimesilimu nadhani nilikuwa na kama mwaka mmoja.
Na Mbeya si ndio kwenu katibu?
Na Mbeya ndiko nikozaliwa na ndio nyumbani, unaona.
Ndio.
Lakini ndio wakachukua opportunity pale pale, nikakamatwa, nikawekwa ndani karibu siku 5 6 ama wiki hivi, sikumbuki vizuri, ilikuwa mwaka 1997. Lakini nikaja tena nikakamatwa Burundi, na mimi Mwanza, nikakaa Central Police, lakini wakashindwa wapelelezi walipojaribu kufuatilia kesi wakakosa ushahidi wa kutosha. Mwenyezi Mungu akaniepusha. Ila Mbeya nilifikishwa mpaka mahakamani na zaidi ya miaka miwili mitatu. Imagine natoka Dar es Salaam na attend kesi Mbeya, wakati mwingine natumia gharama zangu mwenyewe. Sasa hivi vitu wakati mwingine ndio vimesababisha wahadhiri kurudi nyuma kwa sababu ya kukosekana ile support ya moja kwa moja kutoka kwa Waislamu. Matokeo yake sasa Waislamu wanalalamika, tumesimama sio nini, lakini hawajaona Kwamba sababu iliyopelekea hasa mihadhara kupungua nguvu, japo inafanyika lakini sio kwa kasi ile kubwa ambayo ilikuwepo huko nyuma. Ni sababu kubwa sapoti ya Waislamu kujitoa kuwasaidia Waislamu ilipungua sana sana, na kumbuka vinahitajika vyombo, lakini wahadhiri hawa ni binadamu, wanahitaji kula. Muda mwingi tunatumia kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya kusafiri, namna ya kuziacha familia.
Kusafiri.
Kwa hiyo vitu vingi, japo Waislamu wanalalamika na nini, lakini wanalalamika wamesahau kwamba hii shughuli zinahitaji sapoti. Sababu yake ni hiyo.
Tunaona katika mihadhara katibu, mnatumia Biblia na Qur'an takatifu, tunaita kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Naam. Naam.
Na tukisoma sura Imran sura ya 3 aya 19 kwamba Uislamu ni dini ya haki.
Naam.
Na kwa nini labda imeandikwa zaidi hii kwamba Uislamu ndio dini ya haki
Si ndio dini yenyewe ya haki, na aliyetamka si mtu, ni Mungu mwenyewe. Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe.
kwa mujibu wa sura yenyewe jinsi ilivyo?
Ndio katamka.
Ina maana unataka kuniambia mimi labda na hao ambao tunafuatilia kwenye Biblia hakuna sehemu iliyoandikwa kwamba labda kule ndio kwenye dini ya haki?
Hakuna kwamba Ukristo ni dini ya ile kusema tu Ukristo ni dini ukuti. Umeelewa? Ukuti kwa sababu Ukristo umeanzisha, in fact umeanzishwa baada ya Yesu. Umeanzishwa baada ya Yesu.
Baadaye
Yaani kuonyesha kwamba kuanzia Yesu mwenyewe mpaka manabii wengine waliomo unaowafahamu na mitume wengine unaowafahamu ndani ya Biblia, matendo na mafundisho yao ni Uislamu. Matendo na mafundisho yao yote ni Uislamu tupu.
na mafundisho yao.
Kwa mfano unakuta ukisoma katika kwenye kitabu cha Torati, Nabii Musa alijitengenezea birika ambaye sisi tunaita Kurateni. Unaona? La kutawadha yeye pamoja na watu wake.
Nabii Musa
Unaona? Lakini vivyo unakutana Nabii Musa alipokuwa anasali, unakutana na maandiko kama ile Kutoka 34:8 kama sikosei, nisiye nika hebu ni nukuu 34:8.
8
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi sakafuni, akasujudu. Akainamisha kichwa chake hata nchi sakafuni, akasujudu
kichwa chake sakafuni, akimaanisha kwamba kapeleka sura yake chini katika sakafu.
sakafu, akamwomba Mungu akiwa ameweka uso wake chini ya sakafu, anamwomba Mungu. Sio amekaa kama nilivyokaa mimi hapa.
Ni andiko kabisa hilo.
Ni andiko.
Twende nalo.
Haya.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, wakati Ustadhi Abubakari Mwaipopo akiendelea kulitafuta andiko, hiki ni kipindi mwendelezo wa vipindi vyangu Nyumba ya Wahadhiri, na leo hapa nimembana katibu wa wahadhiri nchini Tanzania Ustadhi Abubakari Mwaipopo. Naam.
Kutoka 34:8 inasema Musa akafanya, imetumika neno haraka hapa, lakini ni typing error.
Naam. Sawa.
Ile kusudiwa hapa ni karaka. Akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Akasujudu, akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba. Kwa hiyo anafanya maombi kichwa chake kiwa kiko chini.
Akiwa yuko chini pale,
Ibada hii huikuti isipokuwa katika Uislamu.
ya kupeleka sura chini, to fall your face on the ground.
Wewe kupeleka sura chini. Exactly. Umeeleweka vizuri?
Naam.
Ili mradi maandiko mengi ukisoma katika Yoshua 5:13, kadhalika Nabii Yoshua ambaye huyu alichukua nafasi ya Musa baada ya Musa kufa jangwani, akaja Yoshua ibn Nun.
Akaja Yoshua.
Ukisoma 5:13 naye vile vile alisujudu. Ili mradi ibada inayofanywa katika Uislamu ndio ibada unaikuta katika Biblia, sio hii ibada hii ya kizungu ambayo ni modern ibada. Hii ni ibada ya kisasa ambayo wameitengeneza wazungu. Wao hawataki kutoa viatu, hawataki kutawadha, ili mradi. Lakini ukisoma katika Biblia mpaka unakutana na Yesu katika 5:13 Yohana, amini 13:5 Yohana, unakutana na maandiko haya ya kutawadha, na Biblia imetafsiri neno tawadha. Nasema ni oga, nawa mbele ya kusali. Kwa hiyo tawadha linakuja kwa lengo unapoendea ibada swala.
Haya mambo hayafanyiki kinyume na Uislamu. Siko umenielewa bwana?
Nakuelewa. Labda nikija sasa katibu kwako, kwa sababu kipindi chetu ni nyumba ya wahadhiri.
Naam.
Wewe ni katibu, mwenyekiti wako ama amiri wa wahadhiri umekutana naye wapi Sheikh?
Ndio. Ndio. Katika Uislamu, mimi si mgeni kwenye Uislamu. Mungu aliponiingiza katika Uislamu, na Mungu ameshasema Waislamu wote ni ndugu.
Ndio. Ehe. Sawa.
Kwa hiyo Mungu ametukutanisha kwanza katika Uislamu, lakini amekutanisha katika dawa hii, katika kazi ya kutangaza kalima ya tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Ha ilallah Muhammad Rasulullah.
Naam. Kwa hiyo tumekutana katika Uislamu na tumekutana katika dawa.
Ni kuite katibu.
Ndio nafasi yangu, sio uniite, ndio nafasi yangu.
Hukuogopa? Sawa, hukuogopa kwa sababu mimi ndio nimetoka kule nimekuja huko kwenye haki. Lakini mbona ghafla tu mnanipa hii nafasi kubwa hii ya ukatibu?
Kwanza hawajanipa ghafla.
Ehe.
Nimepewa nafasi ya ukatibu mkuu nikiwa na karibu miaka kama sikosei kwenye 20 hivi katika Uislamu.
Naam.
Kwa hiyo nimepewa nafasi nikiwa nishakuwa Muislamu tena mzoefu wa miaka mingi.
Na hiyo
Nishaingiza mamilioni ya wasiokuwa Waislamu katika Uislamu.
miaka 20 moja kwa moja baada ya wewe kuingia kwenye njia hii, uliingia moja kwa moja kwenye mihadhara?
Naam. Yaani niliposilimu tu, nilipotoleshwa shahada tu, wenzangu wakaona huyu jamaa Uislamu haujui, lakini ameshautambua kwamba ndio dini ya haki, lakini ana kielimu kidogo cha kizungu, tunaita elimu ya kizungu ya secular hii.
Sawa. Ndio.
Wakaona hii inaweza vile vile ikawa atatusaidia.
Huyu atatusaidia huyu.
Kwa hiyo wakaniambia, bwana, sisi tunaomba tuwe pamoja katika kutangaza dini. Na mimi kwa kuwa nia yangu hasa ilikuwa ni kuujua Uislamu hasa kindakindaki.
Sawa.
Kwa hiyo niliposhawishiwa kwamba sasa tufuatane katika kutangaza dini, nilifurahi sana sana kabisa kabisa. Kwa hiyo tokea mimi na silimu hapo hapo mimi nikaanza kuwa mhubiri. Hapo hapo wakaniingiza darasani, huku napewa mazoezi ya kuhubiri. Nimesoma mimi katika chuo cha Sheikh Matimbo hapo Kagera Mikoroshini pale msikitini pale Masjid Rahman pale. Ndio niliposoma pale. Wamenisomesha wale masheikh wale.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, kipindi ni Nyumba ya Wahadhiri, na leo nikiwa na katibu wa wahadhiri wote nchini Tanzania, Sheikh Abubakar Mwaipopo, nikizungumza naye machache yahusuyo nyumba hii ya wahadhiri. Umeingia ukaanza kukutana sasa na vigogo.
Nimeingia sasa nikaanza kwanza, alhamdulillah, niliposilimu tu mimi nimesilimisha na mashehe.
Sawa.
Nimesilimisha kama nilivyokuambia.
Ndio.
Nilisilimu mimi katika taasisi ama kikundi cha mihadhara kinaitwa Juakita. Kilikuwa kinaitwa Juakita. Hiki kikundi muasisi wake alikuwa ni marehemu Shengoi, mwalimu wa historia ambaye ndio mwalimu wake Dr.
Naam.
Sule wa historia na Dr. Na Ustadhi Makwangu, Ramadhani Makwangu.
Ukakutana na vigogo.
Kwa nikakutana na vigogo. Bahati nzuri walionisilimisha mimi ni mashehe.
Sio wahadhiri.
Ni mashehe ambao ni wahadhiri. Mashehe ambao ni wahadhiri.
Ambao ni wahadhiri.
Ninapotumia neno mashehe, kwanza walikuwa ni wahadhiri waandamizi wazee, lakini vile vile miongoni mwao maimamu. Kwa mfano Sheikh Matimbo ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wa kikundi hiki cha Jumuiya Juakita, yeye ndio imamu mkuu wa msikiti wa Masjid Rahma hapo Kagera Mikoroshini.
Rahmani.
Kwa hiyo wale ndio walionisilimisha, na bahati nzuri na ndio hao wakaniambia, bwana, sasa wewe tutakuwa pamoja nao nawe. Na kiongozi wa hicho kikundi ni huyu marehemu, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, amsamehe, amefanya kazi kubwa sana na bado ametuachia elimu. Kwa hiyo naamini hii elimu ambayo tunafikisha Mwenyezi Mungu anamlipa huko aliko. Alishatangulia mbele ya haki. Shengoi. Yeye ndio mwalimu wa kina Dr. Sule, historia unaiona yeye Dr. Sule anaongea kina Mene Mene Tekeli na Peresi na historia zingine pamoja na Ustadhi Makwangu, mwalimu wao ni Ngoi marehemu, katangulia mbele ya haki. Kwa hiyo mimi niposilimu pale, wazee wale wakaniingiza darasani hapo Masjid Rahma kwa Sheikh Matimba, nikasoma pale na hatimaye nikawa naendelea kufanya kazi ya dawa. Baadaye walipoona bwana uwezo wake unazidi kuwa mkubwa,
Madrasa sasa hiyo.
uwezo wangu wa kuhubiri yani nazidi kupevuka, watu wanazidi kunikubali, unaona, na kile kikundi kinaanza kulegalega. Basi wakaniomba viongozi wa taasisi ya Almari ambao ndo taasisi kongwe, naweza kusema taasisi mama, baada ya kina marehemu Sheikh nani kina Kawemba, Sio, umenielewa sio?
Naam.
Wakaniomba Al-Maridi Islamic Propagation Center International kwamba niwe pamoja nao. Kwa hiyo nikawa nimehamia huko na mpaka nikapewa nafasi ya kuwa mhadhiri mkuu, ambayo hii taasisi ya Al-Maridi ndio napata kina Mazinge, ndio napata kina haya mpe huyo kina Alhaji Sheikh Said Omariko, akina Hamimu Ali Boza, akina Hussein Ismaili na wahadhiri wengine maarufu, akina Ustadhi Anwar Abdallah Wajongo, nadhani unamfahamu, akina Ustadhi Maulana.
Al-Malidi. Naam. Ndio.
Ili mradi ile ndio ilikuwa taasisi mama ya mihadhara na bado ipo. Ofisi yetu iko mtaa wa Mchikichi Kariakoo, nyumba namba 73, karibu na Lumumba pale, barabara Lumumba. Kwa hiyo mimi nikawa nimekwenda kule, nimehubiri nao sana, nimetembea sana nao, na mpaka sasa hivi mimi niko katika hiyo taasisi, mbali na kwamba ni katibu mkuu wa wahadhiri, lakini mimi natumika katika taasisi ya Al-Maridi, tena nikawa nikiwa kama mhadhiri mkuu wa Al-Maridi wa taasisi ile.
Uko Al-Malidi.
Kwa hiyo kupitia pale ndio wahadhiri wenzangu kwa pamoja sasa kwa jumuiya nzima ya wahadhiri Tanzania wakanipa nafasi ya kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania.
Ulipofika Al-Malidi ndio ulikutana na kina Mazinge.
Nikakutana na kina Mazinge.
Lakini kabla hujaingia Al-Malidi, mlikuwa hamkutani kwenye harakati hizi?
Tulikuwa tunakutana. Mimi nimehubiri vikundi kama vitatu. Baada ya kuwa nimesilimishwa katika jumuiya ya wahadhiri wa Kiislamu Tanzania JUAKITA, baadaye nikaja Al-Maridi. Baada ya Al-Maridi tukawa tunakwenda hata katika kikundi cha Khidmat Dawat Islamia, ilikuwa inaongozwa na Sheikh Magezi Shabani Maranda. Unaona? Kwa hiyo tukawa tunakutana na Mazinge, tunakutana. Lakini wakati wa Mazinge ndo so famous, yani mtu maarufu kweli yani. Na watu wanampenda kweli Mazinge.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, lakini niseme tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Mengi umesikia kutoka kwa Sheikh Habib Othman Mazinge, na leo niko na katibu mkuu wa wahadhiri nchini Tanzania Ustadh Abubakar Mwaipopo akizungumza jinsi nyumba ya wahadhiri, akizungumza harakati zao za dawa la mambo kadha wa kadha. Wamestop kidogo, lakini muda si mwingi sana, watarudi tena katika kuendeleza tena harakati hizi.
Naam, naam.
Hii ni sehemu yangu kutokea hapa Masjid Mtoro. Endelea kuwa karibu, mengi utayapata kupitia Ustadhi. Nikushukuru katibu, maki nakuita ustadhi na kuita katibu, majina yote nakuita kwa pamoja.
Shukran, shukran. Naam. Naam.
Kipindi kijacho basi inawezekana nikawa naye tena yeye ama nikawa na mtu mwingine katika kukuletea mengi ya husuyo nyumba ya wahadhiri. Baada ya kukutana ilikuwaje, changamoto zao zikoje, tumeyapata tu ya hapa ndani, lakini kuna mengi pia waliyapata wakiwa wako nje ya Tanzania. Mengi utayapata kupitia hapa hapa nyumba ya wahadhiri, hatua kwa hatua.
Kweli. Naam.
Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings, msimamizi ni Abedi Mbonda. Kutoka studio hizi za Masjid Mtoro, kipindi ni nyumba ya wahadhiri. Mimi ni Sheikh Mungia. Ahsantum wa billahi tawfiki.